Anatakiwa kunyonya maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha muda wa miezi 6, kwa sababu tunaamini ama hakuna chakula chenye virutubisho vyote vinavyomtosheleza mtu ama mtoto kwa miezi 6 zaidi ya maziwa ya mama.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo maziwa ya mama ndio yana virutubisho vya kutosha kwa mtoto kuanzia anapozaliwa mpaka anapofikisha miezi 6.
Mhm.
Hapo anatakiwa anyonye maziwa ya mama pekee.
Mm.
Hatakiwi kupewa maji ama sijui amesikia kiu, kwa sababu tayari maziwa ya mama ya mwanzo yanayotoka yanakuwa yana maji. Kwa yale huwa kawaida ni kukata kiu, na baada ya hapo anapoendelea sasa yanaanza kutoka yale maziwa mazito ambayo ndo chakula chenyewe.
Mm.
Ndio maana tunaendelea kuwashauri kwamba mama anapomnyonyesha mtoto asimnyonyeshe ziwa moja kidogo akamhamishia lingine, hapana.
Mm.
Walau kuanzia dakika 15 mpaka 45 amnyonyeshe ziwa moja na kuendelea. Na nikirudi kwenye swali lako, mtoto anashauriwa anyonyeshwe mpaka kufikia miaka 2.
Mhm.
Kwa nini mpaka kufikia miaka 2? Tunaamini udumavu unaanzia mtoto akiwa tumboni.
Ndio.
Sasa anapozaliwa tunakuwa na uwezo ama tuna muda wa kuweza kurekebisha ile changamoto ya udumavu. Sasa tunairekebishaje? Kwa kupitia unyonyeshaji sahihi wa maziwa ya mama ambao unakuwa na virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo atakapomaliza miezi 6, basi hapo ataanzishiwa vyakula vingine, lakini tukiendelea kumnyonyesha mpaka atakapofikisha miaka 2.
Asante.